Coming senator wa Siaya County. Kuna kitu yenye sisi wananchi tunaona na tumegundua. Hao wabunge wetu, hao wabunge wa ODM sahi wana defend serikali na they are part of body. Unaona? Sahi wanasema ya kwamba eti hao watu wanakuwa adopted au wajui abducted. Eti serikali haifanyi mambo kama hiyo.
Ongea Kiswahili sanifu.
Mambo ya ujinga, hiyo ni mambo ya kumbavu.
Ongea Kiswahili sanifu. Ongea Kiswahili sanifu.
Hakuna venye nyinyi muliahidi wananchi.
Wacha kuongea Kiswahili king'oko ng'oko.
Lenga anapoka panya. Hakuna venye watu, mi unajua mkono yangu inakuanga rahisi.
Na supige.
Hakuna venye watu wanakuwa kidnapped, hata nisiseme kwa hiyo Kiswahili kinini, wanakuwa kidnapped na mbunge anabeba mdomo yake anasema ya kwamba sio serikali inahusika na hiyo mambo. Kumbe ni nani anahusika na hiyo mambo? Hii ni ujinga, na ndio maana sisi kama wananchi, sisi kama mayouth tunasema ya kwamba baba, wewe enda AU, enda AU. Ukishaenda AU tutadili na hao watu circumferentially, thoroughly, actworksly, poklexly, kwa sababu tunaumia na watu wana defend serikali ya William Samoei Ruto. Mbunge wangu wa nyumbani, mbunge wangu na nyumbani hakuna kitu amefanya.
Kwani 207 haku protect baba?
Usiku nyamaza tu, usiku nyamaza tu.
We.
Ubunge wangu wa nyumbani hakuna kitu anafanya. Elisha Kuba mwambie tu mambo ya kukula wanawake za watu, lakini kazi hawezi fanya. Christmas ndio hii ilifika, hata kuna kitu yenye amefanyia watu wa game.
Ati anauliza, nilisikia anauliza ati ground iko aje?
Tunaambia Elisha, sasa uko kwa serikali bwana, 2027 mbio yenye utaenda, mbio yenye utaenda hautaiamini.
Madho kong'o nade misengenya. Ya, ne.
Sifuna kama seneta, wewe saa hii unachukua direction from Raila kuliko uchukue direction kwa wananchi. Nyinyi wote mtaenda nyumbani. Gladys Wanga, saa hii unalamba matako ya serikali, hauwezi fanyia watu wa Homa Bay kazi.
Ruto, Gladys Wanga.
Wewe nataka kuambia Gladys bwana na usiku wangu akifanya mara.
Ruto na Gladys Wanga. Ruto, Ruto.
Haya.
Ruto, Gladys Wanga.
Bwana usiku na nataka kuambia Gladys Wanga, saa hii una defend serikali na mwili yako yote, na wakati mko kwa hiyo serikali mlikuwa mnapigia watu kelele. Nataka kukuambia watu wananchi wako na hasira na nini sana. Nyinyi ni maslahi kwenu wa ODM. Munaenda nyumbani 2027, wabunge wa ODM wote munaenda nyumbani. Then hii party ya ODM tunaenda kumalizana nayo once and for all. Party ya uwezi, party ya watapeli, party yenye taki mavijana. Bwana tunawaambia hivi, hii party ya ODM mtu akikuja kukampeni nayo coming 2027 hatutakupatia kura. Hatutakupatia kura. Tumeona kitu wanafanyia wananchi. Wamejoin government. Sasa kabla watetee wananchi, wamewacha wananchi wanajitetea peke yao. Raila Amolo Odinga, kama hii party yako ya ODM na hiyo freedom yenye ulileta ndio maana unatutesa hivi. Chukua freedom yako tubaki venye tuko. Chukua freedom yako. Mimi chukua yangu kwangu. Chukua, sitaki freedom ya Raila Amolo Odinga. Kama hii serikali yenye inaumiza watu, Raila Amolo Odinga ameungana nayo, na mimi kama Oria siwezi mkataza juu alinipatia freedom. Achukue freedom yake. Achukue. Junet, wewe koma kwa babu. Nataka kuambia Junet akome kwa babu jinsi matako zimeachana. Babu sio rika yako, hata kimasomo, hata kiurembo na kila kitu.
Wewe.
Ukome kwa Babu Owino wewe Junet. Hii nakuambia for free. Na nataka kuambia Junet, wachana na Babu Owino.
Junet, babu sio klasi yako, na babu amesoma kuliko wewe.
Eti Junet,
Kwanza wewe Junet, wewe ni Al-Shabaab.
Junet si Mkenya. Nataka kuambia Junet awachane na kwanza, hao ndio wana kidnap watu. Wakina Junet ndio wana kidnap watu.
Wakipeleka Tanzania, wakitransfer.
So nataka kuambia Junet, koma kwa Babu Owino. Babu Owino sio rika yako. Tunajua mnawazuia Babu Owino. Mutaki Babu Owino akuwe gavana wa Nairobi na atakuwa.
Wewe
Atakuwa. Whether Raila muongoze, whether Raila simuongoze,
Junet ananyang'anya watu mashamba huko Migori County.
Babu atakuwa gavana.
Suna Migori.
Usiku.
Leo nimesema kama usiku wa manane. Wananyang'anya watu mashamba, wanauziwa Waria ndio wako wengi huko. Bako najua walizaliwa huko ama. Walizaliwa huko ama.
So nataka kuambia Junet. Junet, tunakuambia upende babu, umchukie babu, sisi tunampenda na tutampea gavana 2027.
Na babu ndio dawa yako. Babu ndio dawa yako.
Wewe hiyo uwizi yenye uko nayo,
Babu ndio dawa yako Junet Mohamed.
uwizi ya Junet ya kuiba mashamba kwa watu wa Suna East itakoma 2027 na unaenda home, kwa sababu 2027 hatutasikia mambo ya Raila, hatutasikia mambo ya Raila, tutachukua our own route, kwa sababu route ya Raila Amolo Odinga imetumiza.
Route ya Raila Amolo Odinga, gavana wangu Orengo anadance tu dawa. Gavana anadance inda. Kabla peleke maendeleo Siaya County, mwambie tu mambo ya kudance inda. Gavana, mwambie Oburu mambo ya Oburu amezeeka tu 80 years, bado eti anatuongoza. Mimi nimezaliwa nikipata Oburu kama bado anaongoza. Kwani hii serikali hii Siaya ni ya Raila Amolo Odinga?
Na wewe pia usimame uongoze.
Siaya ni ya Raila Amolo. Ndio maana nimesema 2027 mimi nakuwa gavana. Nini? Senator wa Siaya County. Mimi sitaki kujua. Hii Siaya County sio ya Raila Amolo Odinga. Siaya County ni ya wananchi. Sisi ndio sisi. Sisi ndio Siaya County ni yetu. Tunakuambia hao wazee wanaenda nyumbani. So mimi ni chenye nataka kuambia Raila Amolo Odinga, tunajua umenyima babu tiketi ya ODM, lakini sisi wananchi tutampea tiketi yetu. Na atakuwa governor upende usipende. Tunajua hutaki babu juu babu anaenda governor then anaenda president. Wewe hujai kuwa president. President imekushinda kukua, ndio maana unazuia Babu Owino. Na sisi tunakuambia Babu Owino atakuwa president wa hii nchi mbele yako, kwa sababu Raila hatakangi kukuwa president.
Hapana.
Sisi Wajaluo tumeuliwa kwa sababu ya huyu mzee. Sisi Wajaluo tumeenda maandamano, tumekuwa kidnapped, tumenyongwa, lakini huyu mzee hajawahi ona hiyo. So kama ni freedom yako ndio maana unatutesa. Take back your freedom. Asante.
Hey, usiku.